Na uhusiano huu ulitengenezwa kwa njia ya Yesu Kristo, na hiyo iko wazi kabisa.
Yes.
Ndio maana Yesu anaitwa mjumbe wa Agano Jipya.
Wa Agano Jipya.
Lakini huyu mjumbe wa Agano Jipya sio kwa namna nyingine, kwa njia ya damu yake.
Damu ya agano.
Na tunajua ndani ya damu ndo kuna uhai. Kwa hiyo tunasema alitoa maisha yake ili kutengeneza Agano Jipya, kutengeneza mahusiano mapya.
Mm. Mm. Yeah.
Kwenye haya mahusiano haya anasema agano hili ni bora kuliko ile la awali.
Kuliko agano.
Anasema ile la awali lilikuwa ni kuukuu tena karibu na kupotea.
Yeah. Eh. Yeah.
Kwa lugha nyingine, alipokuwa anaona ili kuukuu lilikuwa na shida, akaja na better covenant, akaja na agano lililo bora zaidi, lenye ahadi zilizo bora zaidi, ambapo kwenye hizi ahadi zilizo bora zaidi Mungu akaenda mbali zaidi, akaamua kufanya mambo ambayo hatukuweza kuyafanya ili kutustahilisha sehemu ambayo hatukustahili.
Mm. Mm. Bora zaidi. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Ndio maana wakati hatustahili kupendwa, somebody fall in love already.
Mm.
Kwa hiyo ukitafuta mtu wa kupenda, unaweza kuwa unachelewa kwa sababu tayari kuna mtu amedemonstrate.
Mm. Ulishapendwa.
Yaani sio kwamba anakupenda tu kwa maneno, amedhihirisha upendo wake kwako.
Mm. Mm. Dhihirisha.
Kwa hiyo ndio maana sisi hatuombi tena Mungu atupe kibali, kwa sababu Mungu amesha kutukubali.
Mm. Mm.
Kutukubali, ametukubali wakati hatustahili na kwa kulipa yeye mwenyewe.
Mm.
Ndio maana hii inaitwa ni raha zaidi.
Ehe.
Raha nyingine tupate wapi?